Daud Hassan, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swala langu namba 6 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amina Daud Hassan, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua uwepo wa rushwa katika sekta ya elimu kwa kuzingatia matokeo ya utafiti wa hali ya utawala na rushwa ya mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, rushwa ya ngono ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329. Serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuzuia rushwa katika vyuo vyote nchini kupitia tafiti na mikakati ya kuzuia rushwa, ikiwemo programu mbalimbali za kuelimisha umma na vilabu vya wapinga rushwa shuleni na vyuoni. Mathalani, mwaka 2019 serikali ilishirikiana na wadau kuendesha kampeni ya Vunja Ukimya kwa kupiga vita rushwa, hususa rushwa ngono, kwa kuhamasisha jamii isikae kimya dhidi ya vitendo hivyo. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha mwaka 2020-2023 taarifa 11 za malalamiko ya vitendo vya rushwa vya ngono katika vyuo vyetu zilipokelewa na majarada 9 ya kiuchunguzi yalianzishwa, ambapo majarada mawili yamefungwa baada ya kukosekana kwa ushahidi. Jarada moja limepata kibali cha kumfikisha mtuhumiwa mahakamani na majarada mawili yamependekezwa watuhumiwa wake wachukuliwa hatua za kinidhamu na jarada moja kesi imeshindwa mahakamani. Majarada manne yanaendelea na uchunguzi.
Mheshimiwa Amina Daudi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali, ni vigezo gani ambavyo vinatumika kwa wanafunzi wengine wachache ambao wamefanya vizuri kuachwa na kuchukuliwa wanafunzi wengine ambao waliofanya vibaya?
Mheshimiwa Spika, samahani, sijamuelewa swali lake.
Naibu Waziri wa Elimu yupo? Waziri wa Elimu, umelisikia swali lake?
Mheshimiwa Spika,
Maana nahisi lile linahamia kwenu kwa sababu linahusu wanafunzi vyuoni, kwa nini wachukuliwe kwa nini wanaachwa waliofaulu wanachukuliwa waliofeli kama sio rushwa?
Mheshimiwa Spika, kama nimeelewa swali lake na niliframe vizuri ili niweze kulijibu. Kama anasema kwamba kuna wanafunzi wameomba kujiunga na chuo, halafu kuna ambao wamefaulu zaidi wameachwa, lakini ambao wamefaulu kidogo wakachaguliwa, maelezo yake yanaweza yakawa kama ifuatavyo. Moja, unaweza ukawa umefaulu vizuri sana, lakini kozi uliyoiomba wewe ina ushindani mkubwa zaidi kiasi kwamba waliofaulu kuliko wewe wamechukuliwa, lakini kozi nyingine ambayo ungeomba ungeipata hukuiomba wewe, halafu mtu ambaye hakufaulu kama wewe akaomba akaipata. Lakini ili kuhakikisha kwamba kuna haki wakati unapoomba kujiunga na chuo, tunatangaza majina ya walioomba, tunatangaza maksi zao, tunaonyesha cut off kwa kila program, ili endapo unaona ulikuwa umefikia cut off kwenye kozi uliyoiomba na hujachukuliwa, unaruhusiwa kulalamika na sisi tutafuatilia uingie chuoni, na waliofanya hivyo wachukuliwe hatua mara moja. Kwa hiyo swala muhimu ni kuhakikisha kwamba unapoomba kujiunga na chuo ujue ile programu unayoiomba. Angalia kwa mfano mwaka jana cut off ilikuwa kiasi gani. Unaweza ukawa umepata first class, umeomba kusoma sheria University of Dar es Salaam, lakini University of Dar es Salaam inachukua first class yenye pointi chache zaidi kuliko ulizoomba wewe. Halafu ungeomba kwenda kusoma kozi nyingine pale pale University of Dar es Salaam, ungechaguliwa lakini hukuomba. Halafu mwenye maksi kidogo kuliko wewe, point kidogo kuliko wewe, kaiomba ile kachukuliwa. Hiyo inaweza ikaonyesha kana kwamba pengine alifaulu vizuri ya kuchukuliwa, lakini kwa sababu ya choice uliyoifanya. Kwa hiyo tunashauri kila anayeomba kwenda kusoma aangalie matokeo, kila kitu kiko kwenye website, anaweza akajua kama nikiomba kozi hii ni vipi naweza nikapata kuingia. Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.